Ruto anadanganya wananchi. Ruto juzi alisema hapa gasi itashuka. Mimi sijaona hiyo gasi kama imeshuka. Ruto amechukua wananchi ni kama watoto wake. Ni kama vile unatokanga kwa nyumba unaambia mtoto nitakuletea switi jioni. Ndio unataka kutoka uende. Sasa wananchi wamekuwa kama watoto wa Ruto. Sasa wananchi wasipojitokeza wataumia.
Kama umejulikana ni sawa, enda ukaa hata hiyo side.
Na babu, usitoke kwa nyumba, wewe kaa tu kwa nyumba mpaka wananchi watoke. Juu wananchi wanafikiria ni mchezo. Wewe kaa tu kwa nyumba, usitoe maandamano kwanza. Wewe tulia. Hao watu nitakana wafinye ndio watoke nje. Juu hawasikii. Nchi zingine wakitoka maandamano wanatokanga wote, lakini Kenya hawezi toka wote. Unapatanga wengine wametoka, wengine wako ndani. Sasa baba, mimi nakuomba hivi. Hiyo maneno ya kuongea wachana nayo kwanza.
Nionyeshe picha za Nionyeshe.
Wachana nayo. Juu ukiungana na Ruto, Ruto sasa atafinya raia kabisa. Usijaribu kuungana na yeye.
Mi najua bro.
Ndio atazidi kutenga kabisa. Babu, usikubali.
Kwani kufanya nini?
Na usikubali kabisa. Wachana na huyo jamaa. Unajua huyo jamaa amini kama yeye ni president. Bado nafikiria yeye ni kama mzee wa kijiji.
Basi Nairobi iko hivyo.
Mimi nakuomba usikubaliane na yeye. Ni hayo.
Ah.